Wito wetu ni kuitaka serikali iimarishe na kuongeza ufanisi kwa vyombo vya usimamizi wa haki jinai ili haki kwa manusura wa udhalilishaji ionekane kutendeka kwa wakati.
Serikali ya Mkoa wa Kaskazini Unguja imewasisitiza wadau wanaosimamia haki za watoto kwa kushirikiana na mamlaka za serikali kujikita katika kutoa elimu kwa jamii juu ya sheria inayohusiana na makosa ya kimtandao ili kudhibiti vitendo vya udhalilishaji kwa watoto. Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, Ofisi Elimu Wilaya ya Kaskazini A, Juma Mwadini Abdallah ameyasema hayo alipokuwa katika maadhimisho ya Siku ya Mtoto wa Afrika yaliyoandaliwa na shirika la kimataifa la Action Aid, hafla ambayo imefanyika katika kiwanja cha Misuka Mahonda, wilaya ya Kaskazini B Unguja.
Katika suala la matumizi sahihi ya mtandao, bado elimu inahitajika. Nitoe wito kwa wadau wote wa kutetea haki za watoto kuhakikisha katika programu zetu tunaangalia pia suala la kutoa elimu kwa watoto na jamii kwa ujumla juu ya matumizi bora ya mtandao na yenye tija kwa watoto na taifa kwa ujumla. Na najua mmekuwa mkifanya mambo mengi katika kuzuia vitendo vya udhalilishaji wa watoto katika mkoa wa Kaskazini Unguja, lakini bado kuna umuhimu wa kuangazia suala ili kuepusha watoto na ukatili wa kingono kupitia mitandao.
Haki ya mtoto haina maana ya kutoa uhuru kupita kiasi. Haki ya mtoto kama ambavyo wewe unavyoiona kwamba nikikupa fursa ukaitekeleza vile ambavyo isivyo halali na ikaleta madhara, basi tambua hiyo haki bado itakuwa ina ukakasi na haitotafsirika kwamba ni haki, na badala yake itatafsirika kwamba ni sehemu mojawapo ya kumwingiza mtoto katika majanga, na kwa msingi huo utakuwa unapoteza ule mwelekeo wa malezi bora ya familia.
Jamii ya mkoa wa Kaskazini Unguja wengi hawana uelewa kuhusiana na masuala mazima ya makosa ya udhalilishaji kupitia njia ya mtandao. Kwa hiyo wanapokuja au kwa mwaka jana jumla ya makosa matatu tu yaliripotiwa, lakini kubwa wanapokuja kwenye madawati yetu ya jinsia wanataka kufanya negotiation au makubaliano ya namna gani kuweza kulipa fidia na yule aliyemkosa. Lakini sisi kama jeshi la polisi, inapotokea hatua kama hiyo, tunawaelimisha athari na madhara, na anaposhikilia pengine mteja tunawapeleka kwenye kesi ya madai kwa ajili ya kufungua kesi ya madai, kwa sababu sisi jeshi la polisi tunashughulikia na makosa ya jinai. Inapotokea suala zima la mlalamikaji kaja anataka fidia au madai, tunawaelekeza kwende mahakamani kwa ajili ya kufungua kesi ya madai kwa ajili ya utaratibu mwingine.
Sisi kama ActionAid kwa kushirikiana na wadau wengine, kushirikiana na Wizara ya Maendeleo ya Wanawake, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watoto, tutaendelea kushirikiana na wadau wengine katika mkoa huu wa Kaskazini Unguja katika kupinga vitendo vya ukatili na udhalilishaji kwa watoto, lakini pia udhalilishaji wa kina mama.
Udhalilishaji na ukatili wa kingono kwa watoto hapa Zanzibar bado ni changamoto kubwa. Ucheleweshaji wa mashuhuru na muhali katika jamii huchangia haki za manusura kutopatikana. Wito wetu ni kuitaka serikali iimarishe na kuongeza ufanisi kwa vyombo vya usimamizi wa haki jinai ili haki kwa manusura wa udhalilishaji ionekane kutendeka kwa wakati.
Ujumbe wa mwaka huu katika maadhimisho ya Siku ya Mtoto wa Afrika ni mwezeshe na mlinde mtoto katika matumizi sahihi ya mtandao. Maadhimisho hayo yameandaliwa na shirika la Action Aid kwa kushirikiana na jumuiya za vijana mkoa wa Kaskazini Unguja, Juvikuka na Juvieka, ambapo yalishirikisha wanafunzi wa skuli za mkoa wa Kaskazini Unguja na kufanya mashindano ya michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu, matembezi maalumu yaliyoanzia uwanja wa Mwanakombo hadi Misuka, mashairi, ngonjera, dibeti na igizo. Nikiripoti kutoka uwanja wa Misuka Mahonda, mkoa wa Kaskazini Unguja, mimi ni Ahmed Abdullah wa ZANLIGHT TV.